Viongozi wamehimizwa kujiepusha na siasa za kutenganisha na kuwachochea Wakenya. Katika hafla mbalimbali, viongozi katika kaunti ya Murang'a wamewasihi wenzao kujiepusha na mbinu za kisiasa zinazoweza kuleta ukabila, chuki na matusi, huku wakisisitiza kwamba ni muhimu kwa viongozi kuungana kwa ajili ya ustawi wa taifa na kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bora. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa hiyo kikamilifu.
Joto la siasa za mwaka wa 2027 limeendelea kupanda huku viongozi wakizidi kunyoosheana kidole cha lawama.
Yes.
Lakini sasa viongozi wameombwa kujiepusha na siasa za mgawanyiko, ukabila, chuki na matusi. Wakazi katika kaunti ya Murang'a wakitoa wito kwa viongozi wote kuungana kwa ajili ya ustawi wa taifa.
Wakisimama kuongea, wanaongea tu maneno ya kupigana, wanaongea maneno ya matusi. Kiongozi mmoja akiwa kwa upinzani, akiwa kwa serikali, anatusi mwingine, na tunaona ni muda mwingi sana ambao unapotezwa katika majibizano haya.
Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali katika kaunti ya Murang'a, viongozi wamesema kuwa ni lazima wafanye kazi kwa pamoja ili kuwasaidia Wakenya waliowapigia kura, huku wakisisitiza kuwa siasa za chuki zitazidisha uhasama miongoni mwa Wakenya.
Hatufai kutenganisha wananchi kwa msingi ya kidini, kwa msingi wa kikabila na kwa msingi ya nini, even because of the races ama gender, si ndio? So mimi nimefurahia kuona hapa kila mtu. Je, nyinyi Waislamu mmewakaribisha?
These names and calling each other leaders' name and spoiling, these things are going internationally on the media. That's not who we are. That's not the Kenya we want. We need to be a Kenya with dignity, with love, but also agree to criticize. Let us agree. Sometimes we don't have to agree. Sometimes we disagree. But don't think that because I disagree with you, I'm your enemy. I disagree with the policy, with the project, with what you're doing.
Aidha, wamehimiza umuhimu wa kuvumiliana bila kuangalia mirengo ya kisiasa, wakieleza kuwa tofauti za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo katika kujenga umoja wa taifa.
Wenye wameanza siasa bado ni mapema sana. Hii ni wakati ya kufanyia Wanjiku kazi.
Viongozi wetu waache matusi. Saa hii si kazi, si matusi. Kwanza watufanyie kazi yenye tuliwachagua kutufanyia sisi.
Vilevile wamesema huu ni wakati wa kutafuta suluhu za kudumu kwa changamoto zinazoikabili nchi badala ya kuendeleza migawanyiko. Robert Gakure, TV47, Murang'a.